Nachukua fursa hii kufahamisha umma wa Kiislamu kuwa leo hii Jumamosi ya tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2023 tumezindua rasmi shughuli za maandalizi ya hija kwa mwaka 2023 sawa na mwaka 1444 Hijria, mwaka wa Kiislamu. Ofisi hii ya uratibu kwa upande wa Tanzania bara hadi tarehe ya leo tarehe 4 mwezi wa 3 2023 imepokea maombi kutoka taasisi 18 ambazo zimekusudia kusafirisha mahujaji kwa mwaka huu, na kwa mujibu wa taratibu zinazosimamiwa na ofisi hii, ili taasisi iweze kusafirisha mahujaji inatakiwa iwe imekamilisha masharti yafuatayo. Takiwa taasisi iwe imesajiliwa serikalini, Wizara ya Mambo ya Ndani na RITA, iwe na ofisi, iwe imelipa kitu kinaitwa bankers guarantee. Kuna deposit inawekwa katika account maalum, ikitokea shida ile inakuwa ina guarantee juu ya mapungufu hayo yaliyotokea. Inatakiwa iwe imelipa ada ya mwaka katika ofisi ya uratibu. Inatakiwa iwe imelipa ada inayojulikana kama Hajj fee. Kila haji ambayo anahudumiwa na ofisi hii huwa analipiwa kiasi fulani cha pesa kwa ajili ya kushughulikia zoezi zima la hija yake. Hizi ni commitment muhimu kwa taasisi ili iweze kuthibitishwa na kuruhusiwa kuandaa safari za hija. Taasisi ambazo zimekidhi vigezo hivi na ambazo leo hii zitapewa shahada ya kuthibitisha kuruhusiwa kufanya shughuli ya hija kwa mwaka huu ni hizi zifuatazo. Kwanza, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Mtashangaa nikisema Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Yaani kama ofisi ambayo imepewa jukumu hili inasimamia vile vile shughuli zinazoendeshwa za hija zinazoendeshwa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Kwa hiyo katika taasisi zilizokusudia kupeleka mahujaji including Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ambayo imekidhi vigezo. Taasisi ya pili ni Masjid Adli. Taasisi ya tatu ni Ahlud Dawa Hajj and Travel Agency. Taasisi ya nne ni M2 Travel. Taasisi ya tano ni Jamarat Hajj and Umrah Travelers. Taasisi ya sita ni Al Khaybar Hajj and Umrah Company Limited. Taasisi ya saba ni Peace Travel and Tours. Taasisi ya nane ni Sagaf Hajj and Umrah Limited. Taasisi ya tisa ni Al Husna Hajj Trust. Taasisi ya 10 ni Ibn Batuta Tours Limited. Taasisi ya 11 ni Islamic Development Center IDC. Taasisi ya 12 ni The Registered Trustees of the Tanzania Muslim Hajj Trust ambayo ni maarufu kwa jina la Hajj Trust. Taasisi ya 13 ni Tanzania Charitable Development Organization TCDO. Taasisi ya 14 ni I Travel and Tours Company Limited. Na taasisi ya 15 ni Zamzam Center. Hizo ndo taasisi zilizokidhi vigezo ambapo tumevieleza hapo mwanzo. Taasisi ambazo hazikutajwa zitakapokidhi vigezo, hata zikikidhi kesho, tutazipatia shahada na kuziruhusu ziendelee zifanye shughuli ya hija. Zitakosa tu hii audience kama hii ya leo basi, lakini sio kwamba tumefunga mlango wa kuruhusu taasisi zile ambazo zimefanya application kuweza kuzipa ruhusa iwapo zitakidhi vigezo. Katika hisa yetu ya mahujaji tunayopewa na serikali ya Saudi Arabia ya mahujaji 25,000, sisi tunapewa hisa ya kusafirisha mahujaji 25,000 kwa mujibu ya population yetu, population ya Waislamu wa nchi hii. Katika kota yetu ya mahujaji 25,000, sisi tumeomba mahujaji 3,500.
Idadi ndogo sana, jambo la aibu. Tumeomba mahujaji 3,500. Idadi hii ni ndogo sana kutokana na hisa tunayopewa na serikali ya Saudi Arabia. Ni matumaini ya ofisi hii kuwa taasisi zetu zitafanya vizuri katika kuhamasisha Waislamu kwenda kufanya ibada hii ya hija, na ili kuongeza idadi yetu na kututoa katika aibu ambayo tunayo mpaka sasa hivi. Aidha, nachukua fursa hii kwa wale wote wanaokusudia kufanya ibada ya hija mwaka huu waanze kujiandikisha mapema, kwa kuwa taratibu za hija kwa mujibu wa mikataba tuliyofunga na serikali ya Saudi Arabia inaeleza kuwa mwisho wa kukamilisha shughuli hizi za maandalizi ya hija kwa mwaka huu ni tarehe 15 Shawwal, yani tarehe 15 mfungo mosi. Kwa hiyo kuchelewa kujiandikisha na kulipia kunaweza kusababisha kushindwa kusafiri. Baada ya kuyasema haya, nachukua fursa hii kuwashukuru wote. Kila nchi inapangiwa kota. Kuna nchi nyingine inapangiwa kota labda watu 10,000, lakini utakuta mahujaji wake wako zaidi ya 10,000. Kuna wengine wanapangiwa 200,000, wako watu wanapangiwa 200,000 kama zaidi ya 200,000 kama Malaysia, lakini idadi inazidi 200,000. Sasa sisi kwa mujibu wa haki yetu sisi kama Waislamu wa Tanzania, kota yetu ni 25,000. Lau Saudi Arabia itapunguza chini ya 25,000, sisi tunaweza kwenda kulalamika kwamba kwa nini imetupunguzia. Japokuwa tukisema sasa hivi tutakuwa hatuna nguvu, tutaambiwa nyinyi mnadai 25,000 wakati hata 5,000 hamjafika. Kwa hiyo tuende kwenye swala la msingi sasa. Kwa nini mahujaji wanakuwa ni wachache wakati kota yetu ni kubwa? Tatizo kubwa ambalo tunadhania sisi kama ofisi ya uratibu ni uhamasishaji. Uhamasishaji ndio unaosababisha watu wengi kutokwenda kuhiji. Hata hizo adhana zinazopigwa, mnasikia adhana ya dhuhuri hiyo, watu wakiacha kuadhini, watu hawatakwenda kuswali. Pamoja na kwamba watu wanajua kwamba kuswali ni wajibu, lakini watu wakiacha kuadhini, zikikatika hizo adhana, misikiti utaikuta hata safu moja haijai. Kwa hiyo uhamasishaji, na hata asili ya hija yenyewe, Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Ibrahim, tangaza, waadhin fi nnasi bilhajj, watangazie watu hija, yatuka rijalan, watakuja hata kwa miguu, watakuja kwa miguu, wa ala kulli dhamiri, na juu ya kila mnyama ambaye hata kama kimnyama kimekonda watakuja, lakini sharti ipatikane nini? Adhin. Watu wanaosoma lugha wanajua waadhin yatuka, yatuka ni jawabu sharti. Usipotangaza hawatakuja. Kwa hiyo uhamasishaji. Kwa hiyo ndio maana katika hotuba yangu hapa ya uzinduzi nimezungumzia, nimezitaka taasisi zifanye uhamasishaji ili kututoa katika tatizo hili.